Baada ya kukamilisha usajili hii siku ya leo na kuweza kutangaza rasmi usajili ambayo wameufanya Simba Sports Club, ambapo rasmi wameweza kumtambulisha Habibu Kyombo kutokea ndani ya klabu ya Mbeya Kwanza aliyokuwa akiitumikia hapo mwanzo. Basi kuna taarifa nyingine ambazo zinahusiana na jezi mpya za Simba Sports Club. Tunakumbuka kwamba Simba mdhamini wake mkuu alikuwa ni SportPesa ambaye amedumu naye kwa miaka 5 mfululizo, lakini kwa hivi sasa taarifa zilizopo ni kwamba Simba Sports Club pamoja na SportPesa, kampuni kutokea nchini Kenya, mkataba wake umekwisha kumalizika na Simba Sports Club ameweza kutafuta mdhamini mwingine ambaye wamekwisha kukubaliana naye. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club pamoja na SportPesa wamekaa na kudumu kwa miaka 5 mfululizo kwa kuidhamini Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambapo inasemekana uliwekwa mkataba wa miaka 5, lakini baada ya mkataba kumalizika mazungumzo yamefanyika na kuweza kushindwana rasmi na Simba Sports Club kuweza kutafuta mdhamini mwingine ambaye hivi sasa inasemekana mdhamini huyo ni TikTok. Kampuni ya TikTok ni kampuni ambayo inajihusisha na mitandao ya kijamii ambayo hivi sasa ndiyo inateka kweli kweli, ndiyo ambao mtandao una trend mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni TikTok, ambao ndio wadhamini wapya wa Simba Sports Club msimu huu. Jezi za Simba Sports tuzitegemee zikiwa zina nembo ya TikTok na wala sio nembo ya SportPesa tena. Inasemekana kwamba kisa cha Simba Sports Club kuachana na SportPesa, basi swala zima lilikuwa ni la maslahi, ambapo walishindwa kufikia mwafaka, huku Simba Sports Club wakitaka dau kubwa zaidi kuliko lile ambalo SportPesa walikuwa wameliweka, na kuamua Simba Sports Club kuweza kumtafuta mdhamini mwingine ambaye ni mtandao wa TikTok. Tutegemee kuona Simba Sports Club msimu huu wanavaa jezi ambazo zimeandikwa TikTok. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.